Lengo langu kubwa sana kutoa zawadi. Kitu cha kwanza, mimi napenda sana historia ya Tanzania. Napenda sana hapa kwenye Makumbusho ya Taifa. Nilishakuja mara tatu mara nne nilivyokuwa naishi Dar, sehemu palipotulia sana. Yani hapa Dar es Salaam kidogo mambo mengi sana, kazi, maisha yanaenda haraka haraka. Ukitaka sehemu katikati posta hapa kutulia, unaweza kukaa chini ya mti, then unakuja kusoma historia za nyuma. Kwa nini historia ni muhimu sana? Kwa nini nakumbusha hii? Ni historia ya kikoloni. Kwa nini nataka kukumbusha historia ya koloni? Ni kwa sababu lazima tujue historia, tusirudia makosa ya nyuma. Unaona? Kwa vile vile nataka kuchangia kwenye collection ya hii ya makumbusho ili kutoa na motisha kwa watu wengine. Mimi mwenyewe nina roho ya kujitolea. Naona kila nikijitolea vitu vinarudi mara maradufu. Nilikuwa nacheza siku moja, nilikuwa naenda kujichangia damu. Kesho yake nikacheza golf nikashinda. Inakuwaje? Naona Mungu anaona. Mimi nataka kutoa basi motisha. Kama mtu mwingine ana vitu vya zamani vinaweza kuwa vya thamani, lakini ukuache nyumbani muda wote na wasiwasi, inaweza kuibiwa, yani inaweza kupotea, au hata hivyo ukitaka watoto au wajukuu warithi, haitakiwi warithi wakiwa na miaka 15, 16. Unaona, inatakiwa unaweza kuleta hapo, kuchangia hapo kwenye Makumbusho ya Taifa, kuandikiana mkataba ipatikana baada ya miaka 20, yani kama unawazima, ili Watanzania waone historia yao. Ni vyema sana. Hata mimi nilivyozungushwa leo nikakumbushwa historia ya Nyerere alivyopata uhuru. Nyerere nampenda sana kutokana na alivyoondoa ukabila hapa, alivyoleta amani hapa Tanzania. Kwa basi kukumbuka hivi vitu, leo nikitoka hapa nitakuwa naenda kidogo na mzimu wa Nyerere, nitakuwa nazunguka naye leo, nitakuwa namkumbuka sana leo, unaona.